Viongozi wa wanafunzi wameitaka serikali kusikiliza kilio cha wanafunzi wa vyuo vikuu. Baadhi ya wanafunzi kutoka mjini Mombasa wameelezea kuathirika pakubwa kutokana na swala la ufadhili wa elimu.
The solutions that we are requesting for as student leaders is that our MPs, can you consolidate the funds? MPs have CDFs, governors have CDFs, women reps, NGAAF. It's okay, they are doing good things, but it's about time we see the breakdown, not just the banners. You should listen to all stakeholders before making your policies.
Most of you, I'm 100% sure you studied through the free education model. Why? Why us? Mnataka tuumie kwa nini? As you can see, we have been struggling to pay school fees, and yet the little that we have been holding on to, you want to slash it. I just want to ask you why?
Justus Kimtai Koech ambaye ni rais wa kitaifa wa chuo cha kiufundi cha KCNP alieleza jinsi ambavyo gharama ya maisha ya kila siku kuwa mzigo mkubwa kwao na kuitaka serikali kubuni mikakati mwafaka ya kutatua hali hiyo.
Njoo usikize wanafunzi. People are deferring from schools because of this. We are paying the same amount of fee that we've been paying since. You passed through this education sector. Mulipitia hii system. And now mnataka kutuoppress because nyinyi mlishavuka. Our MPs wametufail. Hiyo naye hata si tafadhali, wametufail. Policy makers wametufail. These people are doing their own things so that ikishaumana they now come to ground and harmonize. We are not waiting for that kuumana. Please, when you are making these policies, kujeni kwa ground, mtu consult, mtusikize, engage us, tufanye kitu mzuri na pia sisi hatutalalamika. Failure to do so, pia sisi tutalalamika. And that's why we are telling you, we are giving you an ultimatum of 3 weeks. Kujeni ground mtusikize. Msikize shida zetu. Msikize kwa nini HELB imekwama. Saizi kuna hii badge number 550 260 something. Hiyo badge number saizi imekuwa nullified.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya tawi la Mombasa, Mangale Muhanje, aliitaka bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB kusaidia maelfu ya wanafunzi waliokumbwa na gharama kubwa za masomo.
HELB allocation and the HELB disbursements do not get to us in time. It is affecting our studies. As currently we are here, most of the students are affected. They can't sit for their examinations because their HELB disbursements didn't get in on time. Upkeep money is being sent in selective capabilities. What are the other students who depend on HELB are going to do? I want to you, all the policymakers, to note that we are protected under the sovereign power of the Constitution. Education is a right that is attributed by the Constitution under Article 4 and other articles in the Constitution.
Sebastian Maria, Undugu TV.